Kwenda.
Nashukuru nimefika salama Mbeya. Sema kuna hali ya hewa ya kajoto joto, baridi hamna. Kwa hiyo mi toka jana nipo hapa.
Safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam?
Safari kwa mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sema gari yetu tu wakati tumefika maeneo ya Mlima Nyoka kidogo tulipata hitilafu, lakini baadaye tukaweka sawa tukafika. Nashukuru jana nimeingia kama majira saa 10.
Saa 10 jioni.
Yes.
Hongereni kwa safari.
Kwa hiyo mazoezi ya mwisho ya mazoezi niliyaona. Nashukuru Mungu tumefika salama.
Na hilo ndio la muhimu. Umeshuhudia mazoezi ya timu na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Vipi, unaonaje?
Nimeshuhudia, naona wachezaji wana morali na hilo sisi na ndo tunalowaambia sisi timu yetu Simba na tunapenda timu yetu, ndio maana mpaka sasa hivi unaona tuko hapa. Sababu kwa wale mashabiki ambao siwezi kusikia mtu ana roho yake, lakini unapopoteza mechi ya mtani afu mechi ya 4 mfululizo alafu tena unakuja kucheza na mtu kama Tanzania Prison tena Mbeya, kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye moyo wako uko sawa sawa.
Kila mtu moyo wake anaujua mwenyewe. Sasa
Lakini sisi tuambie wachezaji wetu tuna support na tutawasupport kwa sababu tunajua ligi ina mechi zaidi ya 30 na kwa hiyo mechi moja haiwezi sisi kutufanya tusipambane. Tumekuja huku kuhakikisha tunapambana tuweze kupata pointi 3 tuweze kusonga mbele.
inakuwa mechi ya namna gani kwenu ukizingatia na kwamba mmetoka kupoteza mechi iliyopita, lakini ushindani uliopo kati ya Tanzania Prison na Simba unakuwaga mkubwa mara zote?
Mechi ngumu kwanza kwetu kwa sababu kuna vitu kama viwili. Kwanza wachezaji wetu lazima watakuwa wana kidogo wana wasiwasi kwa sababu mechi iliyopita ya dabi wamepoteza. Lakini la pili, hata mashabiki lazima wengine ambao wana mioyo midogo kwao lazima itakuwa imani yao ni ndogo. Lakini mimi ni waondoe hofu mashabiki wote na ni waondoe hofu mashabiki na wachezaji kwamba mpira una matokeo matatu. La kwanza ni kushinda, la pili sare, la mwisho kabisa kupoteza. Lakini si tumepoteza game, lakini watambue mechi ya jana sio kama mechi ya mwisho. Bado tuna mechi zingine zaidi na tunacheza ligi. Kwa hiyo sisi tuna support wachezaji wetu na hata mshabiki wote wa klabu ya Simba kokote ulipo. Kinachotakiwa lazima uweke hamasa na utie nguvu kwenye timu yako ili kuwezekana tuweze kufanya vizuri. Na imani inshallah mechi ya leo tutapata matokeo, lakini mechi itakuwa ngumu.
Wengine wanahisi labda pengine kupoteza pointi 3 mbele ya Yanga, lakini pia kumbuka pointi 2 za Coastal Union, ni kama unaona ni Simba inajitoa taratibu kwenye mbio za ubingwa.
Hapana, Simba mpaka mechi ya Yanga nadhani mechi yetu ya sita. Ya sita. Kwa hiyo ligi ina mechi 30 na ndio maana nikasema lazima uwe na imani. Wachezaji wawe na imani na si mashabiki na viongozi tunawaambia viongozi watulie, wahakikishe wanatengeneza mikakati. Ligi bado mbichi, kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuonekana tumetoka sare na Coast na tumepoteza na Yanga. Kwa hiyo wanatutoa kwenye reli ili tupotee moja kwa moja. Lakini katika mashindano haya kwa pointi, mtu kukupita pointi 5, 6 au hata pointi 10 katika hatua hii bado yeye sio bingwa na bado mapema. Tunachotakiwa lazima sisi wenyewe tujitathmini na kujitambua kwamba tunachohitaji kitu gani, ikiwezekana tupambane. Nadhani kocha ameona mapungufu na hata benchi la ufundi wote pamoja kusaidiana na mwalimu ameona, na si mashabiki tumeona hiyo. Na ndio maana baada ya kumalizika mechi siku ya pili tumepanga safari, tumekuja Mbeya kuhakikisha tunapambania timu yetu. Na sio Mbeya, tutatoka hapa tuende Dar es Salaam na mechi mbili, tukimaliza hapo tunaelekea Kigoma dhidi ya Mashujaa. Ligi bado na mpaka sasa hivi haijajulikana bingwa. Nadhani wengine waliokuwa juu wapo tu wanaongoza, lakini ligi bado, tusikatishane tamaa na inshallah leo cha muhimu ni kupata matokeo dhidi ya Tanzania Prison. Najua mechi ya Prison inakuwa mechi dume. Iwe tunagombea ubingwa, iwe wao wanagombea nafasi, wagombee nafasi, lakini mechi ya Prison na Simba inakuwa mechi dume. Lakini niwahakikishie inshallah leo tutapata matokeo ya pointi 3.
Kumbukumbu mbaya za msimu uliopita inawezekana ni miongoni mwa timu ambazo zimesababisha mkashindwa kupata ubingwa, kwa sababu Morogoro pale wakati mnataka alama 3 wao wakapata ushindi wa magoli 2-1. Inatengeneza pressure kiasi gani mechi kama hii?
Tumejipanga kwa yote. Tumejipanga kwa yote kwa sababu timu ya mwaka jana na timu ya msimu huu nadhani tofauti. Tunachohitaji sasa hivi matokeo, hatuhitaji lingine. Kwa hiyo zaidi mimi nasema tukichangana wote tusubiri dakika 90. Lakini sisi kama Simba leo hakuna kingine, hakuna sare, hakuna kupoteza. Tunachohitaji ni point na tumejipanga na hiyo.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.